Wacha tuendelee nao.
Kwa sababu kama sasa ni hii mada ni kubwa, inayozungumziwa sana, lakini pengine wengi haiwafikirii.
Aha. Aha. Ndio. Mhm.
Tukaona kwamba tuizungumzie ili kwa maana tutengeze mujtamaa wetu, kwa sababu talaka zimekuwa ni nyingi.
Mhm. Ndio. Ndio.
Hata ukienda katika ofisi za kadhi utaona percentage kubwa ya talaka na ndoa, talaka ziko nyingi, na pengine ndoa imeachika au imeharibika pengine kwa mwaka mmoja au miaka miwili au wengi.
Mhm. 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 Mhm.
Nakwambia kwa utaamini uamini, walikuja watu ofisini kwetu kwa wiki moja wameoana, umeshaona, one week washakorofishana, siku 7 tu washakorofishana, wamekuja ofisini pale wamekuwa hawataki tena kuachana.
Mhm. Mhm. One week. Yaani siku 7. Mhm.
Lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake tukazungumza na wao na wakaelewana, na wakatoka hapo wameshikana mikono, hata lunch wakaenda kala tarbushi.
Mhm. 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 Mhm.
Hata sisi tulio tufanye ile kazi ambao tumewahusisha kwa sema basi tuende tukale lunch pamoja, lakini sisi naam naam naam,
Sasa na Sheikh, nafikiri kwa hicho kisa na vile muda ambao tuko nao, basi ningependa basi tusalie tu hapa hapa kabla hatujaingia ndani ya ndoa, hata kama ni wiki ijayo panapokuwa na majaliwa, ili tuweze hiyo mada tuweze kuimalizia ndani ya ndoa wiki ijayo, tuangalie haya mambo ambayo yapo nje.
tayeb
Maanake umeweza kuambia kwamba kuna hao jamaa waliweza kuja wiki moja tu ndani ya ndoa.
tayeb.
Labda hutueleze labda shida ilikuwa ni nini, na labda pia shida hiyo labda inakumba na vijana wengi wa Kiislamu ambao wako pale nje.
Shida ni ile ambayo tumezungumza tangu mwanzo, ni kwamba mtu ataka kuoa hajajua mimi nataka kuoa au hajajikamilisha kutaka kuoa.
Mm. Mm. Mm.
Umeshaona?
Mm.
Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ambao husoma sana katika nikaha na watu wakaona shababa si shababa, madamu niko Mtume anatuambia ya maashara shabab man istataa minkum ba'ata
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Falyatazawwaj
falyatazawwaj fa innahu aghaddu falyatazawwaj
fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji fa alayhi bisawm.
la wa man lam yastati fa alayhi bisawm.
Naam.
Kwa sababu kule kuoa ni kujihifadhi tupu na kuinamisha mato, kwa sababu haya mato ndio yanasababisha kila kitu, kila mabdaa bin nadhar, yani kila kitu mwanzo wake ni kuona.
Mm. Ndio. Mm. Macho. Mm.
Hata wewe mpaka umpende mwanamke kwa sababu nini?
Mm.
Umemuona.
Hata vipofu ambao hawajabarikiwa macho pia bado wanapenda.
Yaani hasahau Mungu ndiye anajua kwa penda penda kivipi na kwa hivi, lakini hii ni hadithi au maneno ya Mtume anasema kila kilichoanza mwanzo wake huwa ni macho.
Aha. Aha. Mm. Mm.
Ndio yeye akasema fanadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqa,
Fasalamun famawidun faliqa'u. Naam.
Mm.
yani ni kuona.
Ndio.
Ulipoona kisha ukaanza kutabasamu, baada ya kutabasamu ukaanza kutoa salamu, kutoa salamu ukaanza maneno kidogo, maneno mkaanza
Mhm. Ndio. Mhm.
Maagano.
maagano, maagano mkakutana.
Aha.
Sasa kile mwisho kukutana mwanzo ilikuwa nini?
Ndio.
Kwa sababu unapita pale wamuona msichana kila siku.
Mhm.
Sasa umwangalie naye kuangalia.
Mhm. Mhm.
Pengine sio kwanza wiki nzima umwangaliana tu.
Mhm.
Tayib.
Ikifika wiki ya pili pengine ukaanza kutabasamu.
Mhm.
Umeshaona?
Shaanza kuzinda macho sasa.
Ewa, ushaanza kutabasamu. Sasa kutabasamu na yeye akatabasamu.
Mhm. Mhm.
Sasa kama mwanaume sasa hapa kushaanza kuingiliana, umeshaona?
Aha.
Baada sasa ukaanza salamu alaykum.
Naam.
Salamu, salamu, wapita njia waenda, habari gani, waanza kupita njia.
Ndio.
Vipi hali yako? Sasa anza ile maneno, anza kuzoeana ile maneno.
Aha. Ndio, ndio. Mhm.
Basi mpaka mwisho na mabana tuweze kukutana.
Mhm.
Kwa kuwa mshaanza kuzungumza nini, mkutana mwisho mkafanya yale ambayo kwamba. Kwa hiyo macho ndio tukaambia fa ghadhu lilbasar ni kufunga macho.
Mhm.
Kufunga macho ni kwamba uenda mpaka wagongana.
Mhm.
Wa asal ni faja ni kuhifadhi ile uchi wako.
Mhm.
Kwa sababu utahifadhi usiingie katika haramu kuharamisha. Huwezi, basi uwe ni mwenye kufunga.
Mhm.
Ili ule kufunga kuna kutakusaidia wewe kutofanya yale mambo ya pesa. Mtu atakwambia basi mimi nafunga mtana na usiku je?
Mhm.
La, ikiwa wafunga kwa nia ya kujihifadhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi.
Ndio. Mhm.
Lakini kwa wafunga hata katika mwezi wa Ramadhani, ikiwa wafunga ni ibada, usifunga tu nimezoea watu wa Ramadhani wafunga, hupati kitu, kwa sababu kila kitu ni nia.
Mhm. Mhm.
Kitia nia kwa mimi nafunga utalipwa. Ukiwa mimi nafunga tu kama watu wafunga mimi nafunga, ulipe kitu. Kwa hiyo Mtume anatuambia ya maashara shabab, kwa sababu aljununu funun,
Mhm.
ubarabara ile wasemaje, ashababu nisfu junun, ubarabara nusu ya wandazimu.
Wazimu.
Wazimu.
Kwa hiyo ndio akaambia barabara aweze, ikiwa ameweza kuoa basi aoe.
Mhm.
Je, hii baa ni nini?
Mhm. Mhm.
Ustadh Muhammad, baa ni kuoa ama nini?
Albaa ni uwezo, na ukisha kusema uwezo mabarobaro huone ni uwezo tu wa mali.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Maana tumezoea kwa ukitaka kuoa kuna vitu vinaitwa al-uhba, viandalizi.
Mhm. Mhm.
Na viandalizi ni vitatu: ni chakula cha yule mke, ujue utampa vipi, ni nguo zake utampa vipi, utamvisha vipi, pamoja na maskan.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna albaa kuhusu uwezo wa kiafya, ambapo kwamba hapa wengi katika wale maraibu wamefeli.
Mm.
Kuna ndoa nyingi tu zimevundika kwa sababu ya kuwa mke hapati huduma yake ya kihisia.
Mm.
Ukiuliza sababu ni nini? Sababu ni kuwa mume aliyempata ni mlevi, ima ni mlaji mirungi, ima ni mvutaji bangi, ima ni mtumiaji uraibu mwingine kina brown sugar na vinginevyo.